Kisiasa linazidi kupanda humu nchini huku wengi wakimezea Ikulu mate. Wa hivi karibuni kuonyesha nia ya kuongoza taifa hili mwaka wa 2027 ni Amina Halake ambaye ni miongoni mwa wanawake wachache ambao kufikia sasa wamejitosa uwanjani kumenyana na wenzao wa kiume katika azma ya kuongoza taifa hili. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak amehudhuria hafla ya uzinduzi rasmi wa mwaniaji wa urais wa chama cha Alliance for Change, Amina Halake, na hii hapa ni taarifa yake.
Pamoja.
Bara la Afrika lina marais wachache wa kike. Ni ndoto ya baadhi ya wanawake barani kuongoza nchi zao, ila mifumo ya demokrasia na taasubu za kiume kwenye baadhi ya nchi huwanyima hiyo nafasi. Amina Guyo Halake anaingia rasmi kwa orodha ya wanawake ambao wana nia ya kuongoza taifa la Kenya, si tu kwa ngazi ya kuwa mbunge, ila kwenye ngazi ya urais.
Our door is open to any Kenyan or any political party that may want to join us, yes. Or we can join hands and bring the change that the Kenyan deserves.
Mapema siku ya Jumapili, chama cha Alliance for Change kimetangaza rasmi Amina Guyo Halake kupeperusha bendera ya chama hicho na kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Alliance for Change ni chama ambayo itatuleta pamoja, ni chama ambaye iko na vijana, iko na kina mama.
Amina Halake ana imani kuwa ataongoza taifa hili huku akiapa kupigana na ufisadi, utekaji nyara na mauaji ya raia, huku akiomba Wakenya kusimama naye na kumuunga mkono kwenye azma hii ya kukomboa taifa.
The pain I have gone through, the pain that we've been subjected to by our leaders. So for that reason, I for sure I fit the bill. Why not?
Thank you.
Hata hivyo, suala la dini likiwa linasalia kuwa changamoto kwa uongozi wa wanawake, Amina yeye anaamini kuwa na uwezo wa kuliongoza taifa hili na kuwahudumia watu wote kwa usawa.
So Uislamu ina na hakuna mahali inazuia mama kupigania kwa kitu yoyote ama kupigania kwa uongozi wowote.
Tayari chama hiki kimetangaza nafasi tofauti za uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni.
This party holds women and the youth in very high esteem. And that is why our party leader is none other than Madam Amina Halake Guyo.
Hata hivyo, usimamizi wa chama hiki tayari umetangaza tiketi za bure kwa watakaoshiriki kwenye uchaguzi mdogo ujao.
Tumeahidi ukiwa less than 35 years, the coming by elections hizi ambazo zinakuja, tumesema youth yoyote atakayesimama atapatiwa free of charge ticket.
Huku uchaguzi mkuu ukizidi kunukia nchini Kenya, wagombea kadhaa wanazidi kujitosa kimasomaso kugombea urais. Je, ajenda zao zitaweza kuwashawishi Wakenya kuwachagua mwaka 2027? Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.